Kuna miziki ambayo imeingia imekwenda kuharibu testi ya mziki wa Bongo Flava. Sasa hivi kuna miziki inatoka Afrika ya Kusini, piano, sijui kwaito imeenda kuingia hapo. Kuna miziki inatoka Nigeria, hizi Afrobeat sijui nini zimeenda kuingia hapo. Kwa hiyo kuna miziki mingi ambayo imekwenda kuharibu radha ya mziki wa Bongo Flava. Na ndio maana sisi ambao tunaielewa zaidi mziki wa Bongo Flava tunaenda kusikiliza wale wasanii wa zamani ambao walianza hiyo mziki wa Bongo Flava, kwa sababu kaka, Bongo Flava na radha yake. Mziki wa Tanzania unabebwa na Bongo Flava, lakini watu hawaitendei haki hiyo Bongo Flava. Na ndio maana kaka, sikiliza nikwambie kitu kimoja. Diamond leo hii amefanikiwa kwenye mziki wake, lakini kuna namna, kuna kipindi, kuna watu walikuwa wanamlalamikia Diamond, kila nyimbo alikuwa akitoa piano ama nyimbo za mahadhi ya Kinigeria. Kwa hiyo watu walikuwa wanamlalamikia huyu msanii wa Bongo Flava au msanii wa aina gani? Kwa sababu kuna radha, Bongo Flava ina radha yake. Leo hii nimemsikia Diamond katoa nyimbo na kionjo kimoja. Umesikia vile vionjo vile? Ile ndio test ya mziki wa Bongo Flava. Leo hii unaweza kumsikia msanii katoa wimbo piano. Unajua piano ni wimbo ambao inaishi muda mfupi. Ni wimbo ambao inadumu muda mfupi. Mwezi mmoja unakula hela yako, show zako za hapa na pale, ngoma imepotea, ngoma imeisha. Na tunasikia kina Chino. Chino ni msanii ambaye amekuja kuhiti kwa muda mfupi kupitia piano, lakini zile nyimbo sio ngoma ambazo zinaweza zikafanya aishi.
Tatizo ni nini sasa hasa nyimbo hizi ambazo zinatoka hivi karibuni ambazo tunasema kwamba nyimbo inakaa siku mbili tatu ishapotea? Tatizo ni nini hasa kwenye uandaaji au ni nini hapo? Sielewi hapo juu.
Kwanza kuna kitu kimoja, jambo lolote unaolifanya kwa ajili ya trending, hilo jambo haliwezi kufanya udumu.
Ndio.
Mziki wowote ambao unafanya kupitia maneno ya trending tu za muda mfupi haliwezi ukafanya ukadumu kwenye game. Mziki wa sasa hivi na wasanii wetu wa sasa hivi kwa asilimia kubwa wanafata maneno ambayo yana trendi kwa muda mfupi. Kamsikia Anko T yule sijui anasema Sasampa, naye katoa ngoma Sasampa, sijui kamsikia nani, sijui kafanya hivi. Umeona Mama Amina huyu, Mama Amina huyu msichana ambaye ana trendi sasa hivi. Amekuja ka trendi kwa muda mfupi, lakini sasa hivi ukiangalia ule moto, kuna wasanii katikati hapa walikuwa wanamtumia. Lakini ukiangalia walikuwa wanamtumia katika kipindi gani? Walikuwa wanamtumia kwa kipindi ambacho alikuwa ana trendi na misemo yake. Wanyinyi wangu nyemenye. Kwa hiyo watu walikuwa wanamtumia kwa sababu hiyo. Kwa hiyo kuna msanii anaenda kutoa nyimbo kwa kutumia yale maneno ya Mama Amina. Huyu atatrend, atakwambia atakaa miaka 10 kwenye game. Hawezi kukaa kwenye game. Ndio maana leo hii kuna watu wanaenjoy kumsikiza MB Dogg mwanzo wa miaka 2000, wala kumsikiza Matonya, wanaenjoy kumsikiza Alikiba huyo.
Umeongea kwamba misemo ambao wanaitumia yani inakuwa ambayo ina trend. Umenikumbusha kwamba kipindi hiki cha nyuma, siku kadhaa zimepita, kwamba kuna interview fulani ilikuwa inasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii ya Chidi Benz ambayo ilikuwa inamuonyesha Chidi Benz alikuwa anauchambua wimbo wa Harmonize ambao ameimbia timu ya Yanga, si ndio? Ule wimbo bwana Harmonize alijaribu kuweka vionjo vyake vile, unakuta vionjo ametaja wachezaji ambao wapo kwenye huo muda, lakini unakuta wachezaji hao hawatakuwa tena wachezaji wa kudumu wa Yanga. Lakini unakuta ametaja kina nani wale, kina Mayele, kina nani, unakuta wapo kwenye ule muda. Lakini Chidi Benz alisema kwamba je, wachezaji hao wakiondoka wimbo utaishi kweli? Umenikumbusha hicho kitu. Tuendelee kwa sahihi.
Sasa ndio hapo hapo ambapo nakuja kusema kwamba vitu ambavyo vya kutrendi muda mfupi ni vitu ambavyo vinachangia kupoteza wasanii.
Ndio, kama inakuja.
Kwa sababu hebu imagine umeimba wimbo wa Young Africans au wa Simba Sports Club, lakini mule ndani umekwenda kuwataja wachezaji wa ile timu au viongozi wa ile timu, lakini ukiangalia ndani ya miaka mitatu minne ijao, hao wachezaji, kuna baadhi ya wachezaji wengi hawatakuwepo, kwa sababu hizo timu kila dirisha zinasajili mchezaji mwingine, viongozi wanabadilika.
Ndio.
Kwa hiyo huo wimbo hauwezi kudumu. Diamond aliwahi kuimba wimbo mzuri sana wa Simba Sports, lakini ule wimbo sasa hivi Huwezi kusikia kwa sababu alitaja majina ya wachezaji mle ndani, majina ya watu ambao sasa hivi hawapo. Lakini kuna kitu kimoja, kuna wimbo mmoja wa Simba aliimba Alikiba, ule wimbo utaishi maisha yote, kwa sababu mle ndani hajataja kiongozi wala mchezaji. Kwa hiyo
Sasa kuna mtu aliniambia kwamba kutokana na uandaaji wa hizo nyimbo umekuwa ni uandaaji wa muda mfupi, nayo inachangia. Hiyo nayo iko vipi? Yaani ina affect vipi kwenye nyimbo kuishi na kwenye utunzi wa nyimbo wa muda mfupi au muda mrefu, kujiandaa ndani ya mwezi, hiyo nayo inachangia vipi kwenye wimbo kutengeneza ukawa kwa ubora zaidi na ukakaa siku nyingi zaidi?
Hakuna kitu kizuri ambacho kinaweza kumfanya msanii akatengeneza wimbo mzuri wa kudumu muda mrefu na wimbo pendwa kama wimbo ambao unauandika ukiwa nyumbani kwenu. Yaani wimbo ambao unakwenda studio kuingiza vocal ukiwa wimbo mzima umeshaumeza kichwani. Hiyo inakufanya ya kwamba urekebishe makosa ni yapi, lakini urekebishe hili neno hili limetoka leo, lakini baada ya wiki moja hili neno hili litakuwa limepotea mtaani, lazima utalitoa kwa sababu muda wake limekwisha, niingize maneno mapya. Kwa hiyo hiyo kitu pia ilisaidia wasanii wa zamani kutengeneza nyimbo ambazo mpaka leo tunaishi nazo. Hicho kitu kiliwafanya wasanii wa zamani kuwa wabunifu, lakini pia kuwatengenezea vichwa vyao kuwa vyepesi kushika nyimbo zaidi. Kaka, wasanii wa sasa hivi asilimia kubwa nyimbo wanaziandikia wakiwa studio, na hilo ni tatizo. Kaka, zamani nakwambia huwezi kwenda kurekodi ngoma kwa P-Funk Majani au Master J kama ngoma hujaishika kichwani, atakufukuza. Zamani P-Funk Majani alikuwa na chuma hapa. Yani anakusikiliza kwa sababu tia vocal.
Kwa nataka kuniambia wasanii wa sasa hivi sio underground, sio nani, sio nani, hawana maandalizi mazuri ya kutunga nyimbo.
Maandalizi hakuna, kwa sababu sio kama naongea kitu ambacho sikijui mimi kaka, pia nishawahi kuingiza nyimbo hizi. Na ile ngoma nilivyorekodi nikaja nikaona baada ya mwaka mmoja nikaona nyimbo imepitwa na wakati vibaya sana, kwa sababu niliiandikia studio.
Yeah.
Kwa hiyo hiyo kitu pia inachangia wasanii kutokuandika vitu vya maana, sababu huwezi kutafakari kwa muda mrefu. Hebu andika ngoma yako kwa utaratibu, alafu kaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, wiki, mwezi, utakuja kuona nyimbo inakosa, utarekebisha. Tofauti na nyimbo ambayo unaenda kuirekodi leo alafu kesho inatoka, umepata muda wapi wa kuirekebisha hiyo ngoma? Ili neno
Sasa unapoongea hivyo watu wasijisifu kwamba unajua sasa hivi kuna vitu vimekuwa vikitrend sana kwenye mtandao kwamba watu wanakuwa wanajisifu kwenye mitandao ya kijamii kwamba da, huyu msanii ni kichwa, ana uwezo wa kuandika nyimbo ndani ya dakika moja, si ndani ya dakika sekunde fulani sekunde fulani. Kwa hivyo vitu vinaua sanaa yetu.
Unaweza ukasema ya kwamba kuna namna wasanii wachache sana ambao wamebahatika kuandika nyimbo zenye maana kwa muda mfupi. Ni wachache sana, sio wote. Wapo ambao wanaweza, lakini wapo ambao wanafanya madudu. Sio kwamba mtu huwezi kuandika nyimbo mzuri ndani ya muda mfupi, lakini tunachoangalia sisi ni kwamba itafakari kwanza ile nyimbo. Wengi wanapotea, katika 100 wanafanikiwa 10. Katika wasanii 100 ambao wanaandika nyimbo zenye mantiki ambao zinaishi muda mrefu, basi 10 watafanikiwa, wasanii 90 watafeli. Kwa sababu uwezo wa sisi binadamu haufanani, tunatofautiana. Kuna mwingine akili yake yuko vizuri, anaweza kuandika kitu kama kina Harmonize. Harmonize msanii ambaye ngoma zake anaziandikia studio na tunaona nyimbo zinaishi, nyimbo nzuri. Mbona ni wewe mtu ambaye Mungu kamjalia hivyo, lakini kwa asilimia kubwa wapo wengi ambao hawawezi.
Sasa.
Wapo wengi ambao hawawezi. Kwa hiyo kuna namna ambavyo wanamuziki wa Bongo Flava wanaiharibu pia Bongo Flava kwa sababu ya kuto kutafakari nyimbo zao, lakini pia kuna miziki mingi ambayo imeingia kwenda kuharibu radha ya mziki wa Bongo Flava. Piano hizo tunazisikia, miondoko ya Nigeria, watu kwani kuna vitu vimechanganywa changanywa, radha ya mziki wa Bongo Flava haipo.
Kwa hiyo sasa unasema kwamba raza ya muziki wa Bongo Flava haipo. Kitu gani ambacho kinasababisha mpaka sisi ladha yetu inakuwa inapotea, kwamba hatujiamini na muziki wetu au vipi hapo?
Nadhani ya kwamba kwanza kuna ushamba.
Alafu pia tunadharau mziki wetu, ushamba na kudharau mziki wetu. Kaka, kuna kipindi wasanii wengi wa Tanzania walikuwa wanaiga sana miondoko ya Nigeria. Kwa tunazungumza, mbona Mungu msanii mkubwa, lakini mbona nyimbo zake kama copy and paste anatoa Nigeria? Hicho kipindi kilipita, ilipita. Kuna kipindi nacho kilifika, wasanii wengi wa Tanzania wakawa wanapiga miondoko ya Kwaito. Unaona? Na kuna kipindi kilifika sasa hivi wasanii wengi wa Tanzania wanapiga piano, Bongo Flava wameiweka pembeni. Lakini kaka, sikufichi, hakuna mziki mzuri Afrika hii kama real Bongo Flava. Ni mziki mzuri, mziki wenye hisia na feeling, yani zile feeling za mziki unazisikia. Ndio maana leo hii Jay Melody. Jay Melody ni msanii ambaye anaimba ile Bongo Flava yenyewe. Msikiza Jay Melody vizuri mle ndani utamsikia Jay Melody, ukimsikiliza vizuri ndani utamsikia Alikiba, utamsikiza Zidianto kipindi hicho. Kwa hiyo Jay Melody ni msanii ambaye alitengeneza hit song Nakupenda We, ilikuwa ni mziki ya aina ya Bongo Flava ambao ulienda kuiti sehemu kubwa ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kwa hiyo hata hivyo kuna uwezekano wasanii wa Tanzania wakastiki katika real Bongo Flava na wakaenda mbali zaidi pasipo na kukopi katika hiyo piano sijui Bongo Flava wakaenda mbali zaidi. Lakini leo hii unaweza ukamsikiliza Chino Wanaman, ukamsikiliza na msanii wa Nigeria au wa South Africa, ukashindwa kutofautisha huyu msanii ni Mtanzania au kaka, sikufichi, ikipigwa nyimbo ya aina ya piano ukienda hata Ulaya mtu atajua ni South Africa, hata kama ni Mtanzania. Au unaitangaza Afrika ya Kusini, uitangazi Tanzania. Ule mziki asili yake ni Afrika Kusini. Wao Afrika Kusini wanafurahi, wanaona mziki wao umevuka boda, watu wanaiga mziki wao, wanafurahia.
Kwa hiyo tunaona kuna baadhi ya wasanii wakubwa sana wanaimba nyimbo zilizo kama hizo za mapiano. Kuna nyimbo zingine zina midundo ya Kinigeria. Labda tuseme kwamba ndio kumekuwa na mafanikio sana kwenye kuiga nyimbo za watu, ukiacha Bongo Flava, maana Bongo Flava watu wanaiona kama haina mafanikio.
Kaka, mara kwanza nilizungumza kwamba kuna ushamba na ulimbukeni. Siku zote unavyoiga kitu, wanakuambia kwamba kuiga nako ni kujifunza, lakini angalia unaiga vitu gani. Umeona? Unaweza ukaiga kitu wewe kikakushusha, kikampandisha zaidi yule ambacho amekianzisha, yule ambaye ameanza nayo. Chimbuko ni wapi? Afrobeat chimbuko ni Nigeria. Bongo Flava chimbuko ni Tanzania. Gengetone chimbuko ni Kenya. Piano chimbuko ni South Africa. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hizi nchi zote ambazo wanapiga piano wanaipromote nchi moja. Nakwambia sikufichi, Afrika ya Kusini.
So umeongea vitu vingi sana, umejaribu kufafanua. Wewe kama mtu ambaye upo long time sana kwenye game ya sanaa, unauelewa zaidi muziki wetu wa Tanzania. Unaionaje sanaa ya Tanzania kwa wasanii ambao wanatoa nyimbo sasa hivi? Wewe unauonaje muziki wetu baada ya miaka 5? Tukiongelea wasanii kama Diamond Platnumz, Harmonize, Alikiba, Rayvanny, Mbosso, wasanii karibia wote wa Tanzania, kwa unavyouona muziki wetu wa Tanzania, na wewe ndio mtu ambaye umekaa muda mrefu kwenye game la muziki, unaiona iko level gani sanaa yetu?
Kwanza, baada ya miaka 5 kama kutakuwa hakuna kubadilika, mabadiliko na kujitambua kwa wasanii wetu, wanaweza wakaupoteza mziki wa Bongo Flava. Baada ya miaka 5 kama kutakuwa hakuna kujitambua kwa wasanii wetu wa Tanzania, wanaweza wakaupoteza mziki wa Bongo Flava, kwa sababu mziki wa Bongo Flava sasa hivi wanaukataa. Wanaukataa mziki wa Bongo Flava. Mimi kuna wasanii wachache ambao naweza nikawapongeza kwa sababu japokuwa muda mwingine wana switch kidogo, lakini kuna muda fulani wanarudi. Msanii wa kwanza ni Harmonize. Harmonize nampongeza mno kwa sababu anajua kucheza na nyakati. Kuna muda anawapeleka kidogo, kwa muda anarudi anasimama vizuri. Jay Melody naye anafanya hivyo, anakwenda lakini anarudi. Lakini kuna wasanii Ambao tunaita wakubwa kwenye nchi hii, badala ya kutangaza mziki wa Bongo Flava, wao ndio wanaenda kutangaza mziki. Kaka umba, angalia Harmonize kaingiza nyimbo zake katika listi zile ambazo zinaweza kuchaguliwa kwenye Grammy, japokuwa bado hazijaingia official, lakini zimeingia mwanzoni hapa. Ule wimbo ukiuangalia ni wa Bongo Flava, umesikia? Ile ni mahali ya Bongo Flava, sio piano ile. Umeona? Kwa hiyo kuna namna ambavyo mziki wa Bongo Flava ikiwekewa nguvu pia unaweza kufika mbali kwenye matuzo ya Grammy na matuzo makubwa kina BET. Angalia ngoma ambayo Rayvanny alichukulia tuzo ya BET, ilikuwa inaitwa Baby oh, unakumbuka hiyo nyimbo? Ile ilikuwa ni real Bongo Flava, sio piano ile. Kwa hiyo kuna muda hivyo vitu wanavyoiga vinafanya na wao wacheleweshe mziki wao kufika huko, wanachelewesha mafanikio ya asili ya muziki wao. Mziki wao ni pendwa mno, mziki wao wakiufanya vizuri wanaweza wakaenda kwenye hizo tuzo wakafika pasipo kukopi kopi. Ukikopi unaonekana umekopi, huwezi kufika. Unaonekana umekopi kwa kina Burna Boy, kwa kina Wizkid, kwa kina Davido, unaonekana wewe ni wa kukopi tu. Kwa hiyo pia vinachelewesha. Diamond ikajulikana kupitia mziki wa Bongo Flava, Afrika nzima ilimjua Diamond hapo, sio wa mapiano wala Afrobeat wala tuseme Kwaito. Bongo Flava. Kwa nini sasa hivi wanapunguza nguvu? Wangefocus hapo hapo kwenye Bongo Flava hapo hapo. Afrika ilikuwa tayari washaelewa Bongo Flava ni mziki wa aina gani. Walikuwa washaelewa. Lakini wao kufanya kwamba kutoka kukopi South Africa kidogo, kukopi Nigeria kidogo, kulifanya mziki wa Bongo Flava sasa umeona duma. Unaona sasa hivi Tanzania ilivyo. Mziki wa Bongo Flava umewekwa katika fungu lake, lakini kuna mziki mwingine ambao umeibuka unaitwa Singeli. Umeona? Hiyo yote ni muziki ya Tanzania. Umeona? Yote ambayo inatakiwa isapotiwe. Singeli nayo ni moja kati ya mziki mzuri mno kama ukipewa nguvu. Mziki wa Singeli ni mziki mkubwa mno. Mziki wenye vibe mno. Kama ukiwekewa nguvu ni mziki mkubwa mno. Imagine kuna DJ mmoja namuonaga
Anaitwa DJ Travel.
yuko namuonaga nchi za Ulaya, Amerika.
DJ Travel.
Angalia yule DJ anavyoibisha wazungu. Anapigia show mziki wa Singeli, wazungu wanafurahia vile vibe la Singeli. Nguvu ikiwekwa kwenye Singeli unaweza ukaja kuwa mziki mkubwa mno ndani ya Afrika na dunia. Vibe la Singeli ni kubwa kuliko hata la kwenye piano ama piano. Watu kwenye mapiano wanapenda vibe tu, au kuna nini cha maana? Kunaimbwa nini cha maana kwenye mapiano kama sio vibe? Sasa Singeli ina vibe kuliko mapiano. Kwa mapiano ni mziki ambao ukiangalia ukiweka na Singeli, Singeli ikipewa nguvu utakuja kuwa mziki noma zaidi kuliko mapiano.
Kwa hiyo Diamond anaharibu muziki wetu.
Kama wasipige hizo mapiano, wasipige hizo mziki ya watu, wasitiki kwenye Bongo Flava na Singeli. Uone kama mziki wa Tanzania hujaenda kimataifa na kuleta hizo tuzo kubwa ambazo sisi wengi tunazitaka.
Sasa umefafanua vizuri sana muziki wetu wa Tanzania. Wewe kama mtu ambaye unajua vizuri muziki wetu wa Tanzania unaenda, nini kifanyike sasa ili kuondoa hayo
Cha kwanza ni wale wasanii ambao wamefanikiwa, kwa sababu mimi naamini ya kwamba wasanii hawa wachanga kwa asilimia kubwa wanaangalia wale ambao wamefanikiwa. Mtu anamwangalia Diamond kafanya nini, Harmonize kafanya nini, Alikiba kafanya nini, na yeye anafuata hizo nyayo. Kwa hiyo kuna namna, kuna kitu ambacho kifanyike ya kwamba hao wasanii wakubwa wao ndio watakiwa wa switch warudi kwenye asili ya mziki wa Tanzania, Bongo Flava ama Singeli, ili mradi wasanii wachanga wafuate kupitia wao. Wasanii wachanga wanaangalia wao. Mimi Alikiba nampongeza sana. Alikiba pia ni msanii ambaye mara nyingi anastiki kwenye Bongo Flava. Ingekuwa msanii wa kutoka kwenye nani, Alikiba naye msanii mkubwa angekuwa kasha switch huko kitambo.
ndio kwa kastiki kwenye
Ila Alikiba nampongeza kwenye Bongo Flava kwa muda mrefu, na ndo mziki ambao pia umempa mafanikio kwa ukubwa zaidi.
bana, tumeongea mambo mengi sana. Tumeongea karibia dakika nyingi sana, au sio? Kuna kitu gani cha kuambia Watanzania sasa ili kumalizia mahojiano yetu hapa? Kitu chochote Watanzania wakusikia.
Cha kwanza naweza kusema kwamba katika kipindi hichi, katika mwezi huu, Tumeona wasanii wanaachia kazi. Diamond Platnumz kaachia ngoma, Harmonize kaachia kionjo, lakini pia Diamond kaachia kionjo. Lakini ukipita mitandaoni, asilimia kubwa ya watu wanampongeza Harmonize kwamba kile kionjo, angalia mtu kaachia nyimbo nzima, lakini watu wanaenda kupongeza kionjo cha Harmonize kwamba kaimba vizuri mle ndani.
Yeah.
Kaka, mimi sikufichi, mimi siku zote nimenyoka, nasemaga ukweli. Kuna muda Diamond anatuangusha. Diamond anatuangusha, badala ya kwenda mbele anarudi nyuma. Unajua, nimesikiliza ngoma ya Diamond nikakaa mara mbili mbili nikajiuliza, huyu ni Diamond huyu ama kuna mtu kamuingizia sauti humu ndani. Hii nyimbo hii mpya Diamond ya trending ni wimbo ambao ukiangalia mwe kama kaimba underground. Ile sauti halisi, ile ngoma vocal hazina uhalisia wa sauti ya Diamond ambayo tumeizoea. Ukiangalia unaona kabisa humu ndani huu mwamba kama sio autotune zile ambazo zilibana sauti au mtu kama pua kaifanya hivi akati anaigiza vocal.
Tatizo ni nini sasa mpaka kuonekana ngoma inaonekana kama ina autotune kibao? Tatizo kwenye production au tatizo ni nini?
Kaka, kuna muda wasanii wetu huwa wanajisahau. Wanajisahau hawa wakubwa. Wanajisahau kwenye mambo mengi. Cha kwanza, akishajiona star anaona ya kwamba muda wowote anaweza akatengeneza hit song. Akishajiona star anaona bila kufanya mazoezi anaweza akaingia studio akarekodi ngoma ikawa hit. Kaka, mziki unahitaji mazoezi, mziki una masharti yake ambayo usipoyafuata hayo masharti utatoa boko. Mimi nina mashaka Diamond hii ngoma yake mpya sio nzuri. Watu wasema nzuri, ile ngoma sio nzuri kaka, kutokana na uhalisia wa sauti ya Diamond mule hatuusikii.
Kwa hiyo yani haijafikia zile level za Diamond ambazo tunamjua sisi.
Biti nzuri, mashairi mazuri, lakini shida mule ndani msanii wetu kabana sana pua, ndo shida.
Unajua kuna kitu ambacho watu wengi sana sasa hivi wamekuwa wakijiuliza hususani kwenye production zetu za Tanzania. Kuna watu wamejaribu kufuatilia sasa hicho kitu naambiwa na mtu really ambaye anafanya hizo research. Amejaribu kufuatilia sana, amegundua kwamba kuna baadhi ya production zetu za Tanzania haziko sawa. Yaani namaanisha kwamba kwenye watu hawajawekeza vizuri kwenye swala zima la studio. Maanake studio zetu viwango vile ambavyo vya kimataifa studio zetu hazina. Labda hicho kitu kinaweza kikachangia labda.
Hicho kitu pia kipo, kwa sababu ukiangalia kwa studio zetu ambazo tuko nazo hapa ni tofauti na production ambayo utaenda kuikuta Nigeria, South Africa. Kuna maplug ambao wanauzwa hela nyingi sana ambayo sio kwamba hatuna uwezo wa kuyanunua, ila kuna ubahiri. Usiweze kuniambia kwamba kuna maplug ya kutengeneza muziki ambao Diamond hana fedha ya kuinunua. Lakini kuna ubahiri ambao wenzetu wana invest kwenye muziki baba. Production ya muziki. Wenzetu wana invest. Ukienda Afrika Kusini unasikia ile ukisikiza piano ambayo limetengenezwa Tanzania na la Afrika Kusini unaona tofauti.
Yes.
La Afrika Kusini unaona limejaa, kidogo limetengenezwa kweli, unaona dude limetengenezwa.
Mwenye utaruka.
Ukisikiza Afrobeat ambayo imetengenezwa Nigeria, anaimba Wizkid David, unasema kweli ngoma imetengenezwa. Wana maplug ya hela nyingi, wananunua hela nyingi mno. Unajua kwenye mziki pia hizi ngoma, hizi vitu kila mwaka kuna update vitu vipya. Watu wanatakiwa wabadilike. Lakini sisi hapa ushangaa kwamba studio zipo, lakini sasa vitu vyetu bado ni vya mwaka 2010 tunavitumia 2025. Hapo lazima tufeli, hatuwezi kwenda sawa na wale. Kwa hiyo lazima watu wa invest, wanunue hizo plug ambazo zinafanya production kuwa nzuri. Kwa hiyo kuna namna ambayo pia wanafanya, ndio maana tunasikia msanii sasa hivi unasikia kabisa uhalisia wa sauti yake huisikii. Unaona kwamba kaibia puani au ana mafua ama nini?
Sure, umeongea kitu cha maana sana ambacho
Ndio maana sikiza nikwambie. Nikwambie kitu kimoja. Mmoja kati ya watu ambao wana studio kali katika nchini Harmonize. Harmonize ana studio kali sana nyumbani kwake. Ni msanii pekee ambaye anamiliki studio ya fedha nyingi mno. Naweza kusema kwamba Tanzania hii kuna studio mbili ambazo production yake sio mchezo. Harmonize na Bongo Records ya P-Funk Majani.
Hizo ni studio ambazo vifaa vyake vimegharimu fedha nyingi sana. Ndio maana leo hii ukimsikiza Harmonize akiwa anaimba, sauti yake huwezi kusema imetoka kwenye uhalisia wake. Sikiza hichi kionjo hichi cha Harmonize ambacho ametoa hichi. Unasikia uhalisia wa sauti ya Harmonize. Usikii auto tune mule ndani. Uhalisia wa vocal ya Harmonize unaisikia. Usikii mtu anaimba kama mapua kabisa, unasikia pua imebanwa. Jiita msanii mkubwa. Na ndio maana Harmonize msanii ambaye sasa kwa sasa hivi, kwa sasa hivi watu wanapepesa pepesa tu macho, lakini Harmonize sasa hivi ni msanii ambaye anafanya vizuri sana Tanzania. Na Harmonize anawapasua vichwa kweli kweli wasanii wenzake.
Kwa sababu ana vifaa.
Production nzuri, ana vifaa, lakini pia anazingatia mazoezi. Mazoezi, muziki una masharti yake. Lazima mazoezi yafuatwe. Jana tulikuwa kwenye show ya Harmonize Masaki. Tulikuwa tunaangalia show ya Harmonize. Ulikuwa unaona namna Harmonize anavyoimba, unaona vocal inatoka, energy unaiona. Mtu unasikia vitu mtu anaimba live, sio kweli hapa naimbiwa live. Siibiwi. Maana kuna wasanii wengi wa Tanzania wanatuibia mashabiki. Unaenda kwenye show ya live lakini mtu humo ndani anakupigia makelele, sio live. Mikono juu. Lakini Harmonize anakuimbia kitu jua kabisa, hapa nimetoa fedha yangu kweli, nimeridhika, sijaibiwa. Lakini wapo ambao wanatuibia, hao wakubwa hao ambao vitu vyao hatuvielewi.
Sasa bwana, tumeongea mambo mengi sana. Mimi.